Bana, safi kama kawaida hapa tena Wakuu wa Misitu Entertainment. Tuko ndani ya Ben Club kwenye bonge la show. Ni usiku wa nani mkali kati ya MC Sudi Babu Loliondo na Captain Sholo Mwamba. Lakini pembeni yangu hapa niko na mtu mmoja hivi kichwa matata sana hapa Bongo. Huyu hapa huyu. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa? Hebu atambulishwa dau wapenzi Wakuu wa Misitu.
Nashukuru Mungu. Naitwa Prince Amigo 107 namba KILIKUU aka Kipaji Endelevu, MZALAMO wa kwanza kumiliki bendi Tanzania nzima, mfalme wa burudani.
Bana, leo tuko naye ndani ya Ben Club kisima cha burudani. Bana, kitu gani kimekuleta hapa?
Unajua ukimzungumzia Sholo Mwamba, ukimzungumzia MC Sudi, yani kuna vitu viwili unavipata. Kwanza ni Wakongo kwenye mziki wa Singeli, afu ni watu ambao wanatoa burudani nzuri sana kwa washabiki wao. Na Ben Pub inajulikana ni kwamba ni sehemu ambayo ya kupata burudani ya Singeli nzuri. Unajua ukizungumzia sasa hivi kwenye rotation yani mzunguko wa Dar es Salaam, Ben Pub ndo inatoa sana burudani nzuri ya Singeli kupitia MC Sudi. So mimi nimekuja kusikiliza burudani nzuri.
Kwenye usiku wa nane mkali kati ya MC Sudi na Sholo Mwamba, we kula yako unamtupia nani?
Wote mimi kwangu ananiita baba kwa sababu mimi ndo msanii wa kwanza kubadilisha mziki wa Singeli ambao ulikuwa unaitwa Ladha kuja Singeli. Kwa hiyo siwezi kusema nani mkali, wakati wote ni watoto ambao mimi ndo nilikuwa nawasaidia wabadilishe mziki. Kwa hiyo sina mkali, ila wote kwangu wana nafasi kubwa sana ya kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi sijui washabiki watazungumza nini. Mimi ni mwanamuziki, kwa hiyo siwezi kuwa shabiki wa mwanamuziki. Mimi ni shabiki wa mashabiki.
Vipi kuhusu wewe uko hapa vipi na wewe unatoa burudani humo ndani?
Ikiwezekana nikiitwa kusalimia kutoa burudani nitatoa. Kwa nini sitoe? Na mimi ni mwanamuziki.
Udambu kidogo. Nasikia umeanzisha bendi mpya.
Ina mwaka wa 3 sasa hivi.
Inaitwaje?
First Class Modern Taarab.
Vipi na kuhusu mzee? Nasikia mzee ana kauli zake, anasema anakuja town, anakuja town.
Arudi mjini.
Vipi?
Mzee anarudi mjini, arudi mjini na mambo yake.
Vipi mfano anakuita pale kwenye bendi yake inakuwaje?
Mzee arudi kwenye mziki wa kidunia. Mzee anarudi kwenye kitu kinaitwa Safina. Safina ni kama kitu fulani hivi cha yani kama ya kaswida kaswida, mambo kaswida kaswida, lakini si kama narudi kwenye mziki wa kidunia ambao tunafanya, hapana. Yeye anarudi kwenye
Lakini hata wewe sauti ya kaswida si unayo? Mfano anakuita bwana Amigo, Prince, njoo na mfalme tutoe kitu kimoja hapa.
Wewe unanichimba, wewe unanichimba, wewe unanichimba.
Wadau wanataka kujua.
Wewe unanichimba.
Anyway, Prince Amigo.
Jamani wananichimba, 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 wananichimba.
Prince Amigo.
Naam, naam.
Hebu wape laza kidogo wadau wakuu wa misitu, wape laza kidogo.
Tuzidi kuwakimbiza baby, reka nikudekeze, wazidi kujiuliza, wakikaza walegeze, hatufanyi matangazo. Oya, tutalala hapa.
Bana, burudani hizo hapo ndani ya Ben Pub siku ya leo.
Asante. Peace. Oya, mnaniingiza au mnajiingiza?
Hii hapa wakuu wa misitu. Bana, tunakuingiza. MZALAMO Prince Amigo. Bana, iko hivyo. Endelea kuwa na sisi, endelea kuwa na mimi MC Lava. Hii hapa Wakuu wa Misitu Entertainment. Tuko pamoko ndani ya Ben Pub. Hivyo bana.